Chama cha watu wenye ulemavu wa ngozi albino mkoa wa Tanga kimeliomba jeshi la polisi kuweka ulinzi maalum kwenye maeneo yenye walemavu hao kama sehemu ya kukabiliana na ukataji wa viungo na mauaji ya watu hao. Kauli ya chama hicho imekuja baada ya mlemavu mwenzao wa ngozi Esther Maganga, mkazi wa wilaya ya Lushoto, kukatwa kidole chake cha mkono wa kushoto kwa imani za kishirikina. Taarifa zaidi na mwanahabari wetu Mbonea Herman.
Ambavyo tumesikia kutoka mikoani bara huko na hatimaye vimeingia hapa jijini kwetu Tanga. Kwa pamoja kwamba tunasikitishwa sana, na vile vile tunaomba jamii na wote wanaohusika ama na wote ambao wanaojihusisha na masuala haya ya kukata viungo vya albino basi waache mara moja.
Katibu wa chama cha albino mkoa wa Tanga, Mahmud Salehe, amesema kitendo cha mwenzao Esther Maganga, mkazi wa wilaya Lushoto, kukatwa kidole kutokana na imani za kishirikina kimewafanya waishi kwa kujificha kwa kuhofia maisha yao.
Niombe serikali kwa ujumla kwamba serikali basi zile nyumba ambazo wanazoishi albino basi waweke hata walinzi ama kuwe na askari ambao wanapiga patrol katika nyumba zile ambazo anazoona kabisa hapa kuna albino wakati wa usiku.
Dr. Juma Lugua, katibu wa Umoja wa Waganga wa Jadi na Wakunga wa Tiba Asilia, amesema chama hicho kinalaani tukio hilo, lakini akawaomba waganga wa tiba asilia kushirikiana kukomesha vitendo hivyo.
Sisi kama umoja huu wa waganga umekemea kitendo hicho na tunaomba tushirikiane na polisi kama tunavyoeleza barua zetu. Katika barua zetu tunapinga vikali kitendo hicho kilichotokea katika mkoa wetu wa Tanga, kwa sababu kilitokea huko bara lakini imefika katika mji wetu. Kwa hiyo tunaomba kwa nguvu zote tushirikiane katika umoja huu na waganga wote kuweza kukomesha kitendo hichi moja kwa moja, kisitokee tena, iwe ni mwanzo na mwisho. Na wale waganga wanaojificha tunaomba wajitokeze katika ofisi zetu na katika serikali waweze kutambulikana kisheria.
Tukio hilo ni la kwanza kutokea katika mkoa wa Tanga. Mbonea Herman, Star TV.